Leo nilifanya ziara kwa ajili ya kukagua tu maendeleo ya ujenzi wa shule yetu ya sekondari, lakini vile vile nimeweza kukabidhi takribani masinki 12 katika vyoo vyetu vile vya zamani. Waziri Mkuu alitoa agizo kwamba hakuna mtoto hata mmoja ambaye atakosa shule kwa sababu ya madarasa. Kwa hiyo kama Manispaa Ilala tulikuwa na lengo la kujenga madarasa 100, na katika 100 shule hii tumeleta madarasa 4, ambapo gharama za mradi ni takriban milioni 119, na hadi hivi sasa tumewaletea takriban milioni 80, lakini kuna mapungufu ya milioni 39. Ni kuombe tu mkuu wa shule hakikisha kesho barua inafika, na kuanzia Jumatatu manispaa itaingiza milioni 39 ambayo ilobaki hiyo. Lengo ni kwamba Mheshimiwa Rais atakaporuhusu sasa watoto waende shule, kusiwe tena na mkwamo au kusiwe na haja ya kusema sasa tunaendelea na ujenzi.
Bwana Kumbilamoto, meya wetu ambao wa manispaa ya Ilala, ameweza kutoa msaada kikamilifu, na msaada huo aliotoa baada ya kuja yeye tarehe 29 mwezi wa kwanza, tumempeleka kwenye mambo ya vyoo na mambo mengine mengine.
Naitwa Madam Stara Mlima, ni mkuu wa shule Mnazi Mmoja Sekondari. Nimshukuru Meya ndugu Kumbilamoto kwa kutufikiria hata kwa vile vyoo pale alipofika kukagua akaona hali si nzuri, basi akajisikia kama mzazi, kama mlezi, kama kiongozi kwamba anahitaji kutusaidia. Kwa hiyo leo tumepokea sinki 12 kwa ajili ya kuzibadilisha zile za zamani na kuweka hizi zilizofika leo. Tunamshukuru sana, pia tunashukuru uongozi wa kata kwani wanatupigania sana.